Ndugu wafanyakazi wenzangu, viongozi mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa chama, mimi nataka nirudie kusisitiza kwamba kila mmoja afanye kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, nidhamu ya hali ya juu, lakini pia lazima kuwe na maarifa na ubunifu. Tunahitaji kuona ubunifu wenu, maarifa yenu, lakini uaminifu wenu, uadilifu wenu. Lakini kila mmoja lazima aweke dhamira ya dhati kabisa kuwahudumia wananchi. Hao wananchi wapokee, wasikilize, wahudumie tu. Hiyo. Kwa hiyo tunahitaji haya tuone yanafanyika kwenye maeneo yetu. Tuondoe urasimu katika kufanya kazi zetu. Mtu akija moja kwa moja, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Haya mambo haya, hizi lugha hizi zinakaribisha majadiliano nje ya utaratibu wa serikali. Lugha nyepesi, rushwa. Kama kuna mtu ambaye anatakuja kwako anataka huduma, mwambie ipo. Na tudhani kama mtu anaweza kuwa na shida kwenye idara yako ya elimu akakosa majibu. Unamwambia njoo kesho, anakuja kesho, njoo tena. Kwanza unampotezea muda, mbili hana nauli ya kurudi, tatu kumbe anataka kitu ambacho hana. Tusitengeneze haya mazingira. Sisi kama watumishi tumeapa kuwatumikia watumishi wa wananchi. Kwa nidhamu katika hili lazima tuwe nayo. Maadili ya utumishi yazingatiwe, sheria, taratibu na kanuni zingatiwe katika kufanya kazi yetu kwenye utumishi. Tutambue pia makundi mbalimbali kwenye jamii yetu, walemavu, wenye uhitaji, wakina mama, vijana, hiyo wazee. Haya ni makundi ambayo pia tunasisitiza kusimamiwa. Twende tukahudumia wananchi, na tunapokwenda kuwahudumia hakuna ubaguzi, na tunapohudumia lazima tuwe na staha kwa kauli, maelezo yetu yamtie matumaini ya kusema zaidi na kujenga imani kwenu. Lazima ajenge imani kwetu.